Mimi naitwa Bahati Lukiko, ni afisa programu mkuu Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU. Hapa ndugu waandishi wa habari, mko katika kijiji cha ushirika, lakini kwenye kliniki ya ushirika. Unaposema kliniki, wamezoea ni mahali ambapo mtu anakwenda kwa ajili ya kupata huduma za kitabibu anapokuwa na matatizo ya kiafya. Lakini kwa namna hiyo hiyo hapa tunaposema kliniki ya ushirika ni kituo maalum ambacho wanaushirika wanaweza wakapata huduma za usaidizi. Kwa hiyo wanakuja kupata huduma za usaidizi pale ambapo wanakuwa wana changamoto mahususi. Kwa hiyo wanakuja kupata ushauri au kupata utatuzi wa changamoto ambazo zinawasibu katika uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana nzima tunaposema kliniki ya ushirika. Kwa tafsiri ndiyo anza, unaweza kuona kwamba hata hapa watu wanakuja na matatizo ambayo unaweza kusema ni changamoto mbalimbali zinazowasibu, wanakuja wanapata tiba iliyo kamilifu ili watoke hapa waweze kuendelea na shughuli zao za ushirika. Maana sisi tuko hapa kuwahudumia. Tumekuwa hapa kwa mfano, tumeanza jana, leo kuanzia saa 1:30 tuko hapa. Kwa hiyo sisi hatujapanga kwamba wangapi waje, kwa idadi yao yoyote watakayokuja tunawahudumia. Hebu fikiria madawati yote haya matano, na tuna viti pale, wanapokuja ameshajiandikisha, anasubiria, anapotoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo waandishi wa habari, sisi tunawakaribisha sana wanaushirika waje wapate huduma kwenye kliniki ya ushirika. Tuko kuwahudumia.
Naitwa Fatuma Mgeni, ni mkaguzi mwandamizi kutoka Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika. Tupo hapa kwenye kliniki ya ushirika maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa wateja wetu, lakini elimu pia hata kwa wasio wateja wetu. Tunafahamu tunaposhughulika na ukaguzi tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini pia wateja wetu wako na changamoto nyingi. Wapo ambao hawawezi kuandika vitabu, wapo ambao hawawezi kuandaa taarifa za fedha. Sasa lengo la kliniki hii ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa hao wateja ili tuweze kuwatatulia hizo changamoto, waweze kuandika vitabu vyao vizuri. Hiyo tunawapa rai wananchi wote wanaushirika na wasio wanaushirika, kwa sababu sisi ni wakaguzi wa nje. Kwa hatujafungwa na ukaguzi wa ushirika peke yake, tunaweza tukakagua hata mashirika binafsi, tunaweza kuyahudumia. Kwa tunawakaribisha wenye maswali yao, kliniki ipo kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa ndugu Joseph Meshak Chitinka. Mimi ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Dodoma. Katika maonyesho haya tunacho kijiji cha ushirika ambacho kijiji hichi kimewakusanya vyama mbalimbali vya mazao lakini na vyama vya kifedha ambavyo vinapatikana katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Hapa tulipo, hili ni banda la ushirika mkoa wa Dodoma, ambapo takriban jumla ya vyama zaidi ya 22 vimeshiriki katika maonyesho haya, ambapo vyama vya wakulima takriban vitatu na vyama vya akiba na mikopo vipo 18. Niseme tu kwamba katika mkoa wa Dodoma tumepata mafanikio makubwa sana katika hivi vyama vya kilimo, na katika mkoa wangu huu wa Dodoma ni kilimo ambacho kinafanya vizuri zaidi. Tunazo ufuta, tunazo dengu, tunazo choroko, lakini pia tuna zabibu, ambayo hii zabibu ndio tunaita kama ni fahari ya Dodoma, lakini ndio dhahabu tunayojivunia. Hivyo basi tunavyo vyama vya wakulima zaidi ya 30 ambavyo vinajikita katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Katika banda hili tunao wakulima wa zabibu, unaweza ukajipatia. Pia tunao fursa ya zabibu, tunazo aina zote tatu za zabibu ambazo zinapatikana hapa, na tunayo tunaita zabibu ya table grapes, tunayo zabibu ya kutengenezea wine ya mvinyo, lakini pia tunayo zabibu nyeupe.
Hawa ni wakulima walionufaika na vyama vya ushirika ambao wanauza kwa pamoja, lakini kujipatia bei nzuri. Kwa hiyo hapa tulipo katika banda letu tunauza zabibu, lakini pia tunawaonyesha watu ili waweze kufahamu na kujua. Lakini katika kuongeza ile thamani ya zao lile la zabibu, tunacho chama ambacho huwa wanatengeneza mchuzi ama mvinyo.